Habari za saizi mabibi na mabwana, ni bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto. Siku ya leo niko sehemu ya mizimu. Hichi unachokiona ni kijumba ambacho kinakaa tunguli za funiko. Sisi Wazigua tuna mikoba miwili, tuna mikoba ya kutibu, lakini tuna mikoba ya funiko. Funiko ni nini? Funiko ni aina ya tunguli ambazo mtu unakuwa unazo, ambazo zinakuwa lengo lake ni kufunika mambo yote mabaya ambayo mtu aliyokuwa amesingiziwa. Yaani kwa mfano kama we una kesi, kama una kesi ambayo inayokusumbua, labda umesingiziwa kesi umeua, umesingiziwa kesi umeiba mali ya mtu, umesingiziwa kesi umeiba mali ya umma, umesingiziwa jambo lolote lile ambalo linakuletea shida, sehemu hii ndio sehemu unayokuja kukaa pale, tunakufunikia hilo jambo lako, tunalisaulisha kwenye jamii, tunalisaulisha kwenye watu, tunalisaulisha kwenye mamlaka, ili usitafutwe wala jambo lako lisikufuate tena. Kwa wewe ambaye umesingiziwa jambo, labda wewe na mume wako, mume wako amekusingizia jambo, au umeambiwa kwamba umetembea na mke wa mtu au mume wa mtu, na hilo jambo limevuma na wewe limekuletea aibu au limekuletea kashfa mtaani. Kwa hiyo ukifika kwa Dr. Imani Mandoto, tunakuleta sehemu kama hiki, kwenye hiki kijumba, unaingia pale ndani, unapigwa funiko, unafunikwa juu ya lile jambo baya ulioambiwa au ile sifa mbaya uliokuwa nayo. Ieleweke, sehemu hii ni sehemu ya utakaso pia, unatakaswa yale mabaya yote uliyoyafanya, lakini baada ya kutoka hapa utotakiwa hayo mabaya usiyafanye tena. Ndio inavyofanya. Kwa mfano hata wewe kama ulikuwa ni mhalifu, sasa umefanya makesi, unatafutwa sehemu mbalimbali unatafutwa, watu wanakutafuta wakuue, watu wanakutafuta wakufanyie vitu vibaya kwa yale uliyoyafanya kweli. Ina maana unakuja sehemu hizi za mizimu, tunakuingiza hapa, tunakutambikia, lakini kwa sharti moja tu kwamba huo ubaya hautokwenda kuufanya tena. Ina maana tunakuleta hapa, unaingia pale, lile ni jiko, tunalikoleza moto, kuna dawa unazopewa na vingira unavichoma pale, ishara ya kutubu, ishara ya kuweza kuachana na hilo jambo baya. Na ukitoka hapo unakuwa umesamehewa moja kwa moja na mizimu, umesamehewa moja kwa moja na dunia, na umesamehewa moja kwa moja na walimwengu wote walioko ndani ya dunia yao, hawatalikumbuka jambo lolote tena. Hata wale wanaodaiwa, kuna watu ambao wana madeni makubwa, watu wanadaiwa na taasisi, wanadaiwa na watu, wanadaiwa, hawana amani, hawana furaha, mpaka wamekimbia nyumba zao. Sasa ukifika sehemu kama kwangu mimi Dr. Imani Mandoto, nakuleta sehemu kama hii ya funiko, tunafunika wale watu wote wanaokudai ili wasikukumbuke tena kama walikuwa walishe kukudai. Kwa hiyo ukifika hapa kwenye mizimu, sisi Wazigua tuna sehemu maalum za kufunikia majambo ya kusaulisha jamii jamii yoyote ambayo inayoweza kufunikwa hapa haitakumbuka jambo lolote ambalo utakalolitilia nia, na kile unachokifunika ni wewe mwenyewe ndio unakitilia nia kwenye lile jiko pale la bibi. Jiko lile pale inakolezwa moto, likishakolezwa moto unapewa dawa ya vingira, unachoma na unaaguliwa na tunguli hizi za makoma. Hii tunguli ni ya makoma, hii ni tunguli ya funiko, hii ni tunguli ambayo inaweza kufunika. Baada ya kufunika unaaguliwa na tunguli sasa kwa ajili ya kwenda kuwa mtu mwema katika uko unakokwenda. Sharti la sehemu hii, baada ya kufanyiwa jambo lile, jambo usilirudie tena. Kama umetembea na mke wa mtu, umekuja kwangu mimi tukamfunika yule mwenye mke wake amesahau, jamii imesahau. Mke wako ambaye alikuwa anataka kuondoka kwa tumemfunika asiondoke, amesahau. Ukirudi usitembee tena na yule mwanamke ambaye aliokuletea tatizo hilo kuleta hapa kwangu mimi. Umemuibia mtu mali yake, umekimbizwa na utafuta ili akuue. Umekuja hapa tumefunika kusaulisha hilo jambo. Ukirudi katika hiyo jamii haitakiwi ulifanye jambo hilo tena, wala usiibe tena. Kitu chochote ulichokifanya baada ya kufika Dr. Imani Mandoto, tutakufunika kwa tunguli za mizimu, kwa nguvu za mizimu, tutakuombea, utatakaswa upya na utarudi kwenye jamii kuwa mtu mpya. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unayesumbuliwa na madeni, unayesumbuliwa na kesi, unayesumbuliwa na matatizo kwenye jamii, umeingia sifa mbaya kwenye jamii kwa mambo fulani uliokuwa unayatenda, ingawa sasa mambo hayo umeyaacha, lakini bado hiyo jamii inakuandama kwa maneno, kila ukipita unanyoshewa vidole. Njoo kwa Dr. Imani Mandoto, Tanga Segera, njia panda, tukufikishe sehemu hizi za mizimu ambazo zitakwenda kukufunika na kuwasaulisha watu majambo yote ambayo ulioyafanya, iwe ni kesi, iwe ni jambo lolote baya katika jamii, utatakaswa na utarudi upya. Kwa hiyo kama umekimbia nyumba yako, njoo tukutakase, urudi hiyo sehemu watu wakiwa wamesahau mambo uliyoyafanya na uishi kwa usalama na amani. Ieleweke, hiki kijumba kimejengwa na kimetengwa mbali kabisa na kilinge kule, ni kutokana kwamba hiki kijumba, hizi tunguli unazoziona zinaweza kuua uganga wote endapo zikichanganywa. Huwa hazichanganywi tunguli hizi. Watu wenye uganga wakizigua wanajua tunguli hizi, wengine wanaziweka polini, lakini babu yangu mimi alijenga vibanda kama hivi ambavyo vinakaa tunguli kama hizi, na hizi ni sehemu maalum kwa ajili ya uganga wa funiko. Bingwa tiba asili ya Afrika Dr. Imani Mandoto, niliona nikushirikisha hazina iliyokuwepo kwenye uganga wa jadi wa Kizigua wa kwangu Dr. Imani Mandoto, ambao ni hazina kutoka kwa mababu zangu. Babu zangu mimi wakina mzee Ngoso, wakina mzee Kapate, wakina mzee Mdingo, bibi zangu wakina Kavumo, wakina Mantumbo, Wakina Ntumbo, wote walikuwa ni wamiliki wa mizimu hii na mikoba hii. Sasa wameniachia mimi Dr. Imani Mandoto, na mimi naona ni wakati wangu wa kuitumia elimu hii kuwaelimisha watu na kuwapa maelekezo na kuwasaidia kokote waliko. Kama uko nje ya nchi, uko nchi yoyote, uko Marekani, uko China, uko Kenya, uko Uganda, uko Malawi, uko Madagascar, uko South Africa, popote ulipo, unapomwona Dr. Imani Mandoto ana uwezo wa kukusaidia na kukupa maelekezo uko huko uliko. Unachotakiwa kufanya ni kupiga namba ya simu 0655942428. Namba yangu nyingine ni 0763381885. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiza na kunitazama. Karibu Tanga, karibu Segera njia panda, tuje tuweze tukusaidie.